Safari zetu zinaendelea na hii ni mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na hapa ni Runzewe Makarashani kwa Mzibila, ambapo tumekuja kwa shughuli moja tu, kukabidhi gari aina ya Toyota Harrier kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Naona furaha imekuzidi leo.
Yeah, ni kweli nina furaha sana.
Ulipopigiwa simu na kuambiwa kwamba wewe ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet, ulipokeaje hizo taarifa?
Nilipokea kwa furaha na niliamini. Hii ni gari ya pili kushinda.
Sasa unajisikiaje tena kwa mara nyingine PMBet inakupa gari ya pili na awamu hii ni Toyota Harrier?
Nahisi mwenye bahati.
Ni mchezo gani pendwa ambao umekuwa ukiicheza kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet?
Napendelea kucheza, kuna hoti 100, hoti 40 na kuna 27 wins. Pesa huwa anashinda mara kwa mara. Milioni 2, milioni 1, 500,000, laki.
Yes, hujambo mara kadada popote pale ulipo bwana, tuko hapa kantini. Hii ni kantini ya Rise and Shine. Mara baada ya kupata chai safi kabisa, sasa nawaletea taarifa ya moto sana kutoka pale mtaa wa Msimbazi. Wekundu wa Msimbazi Simba bana, mchana wa leo hivi ninavyozungumza ameshusha kifaa, na ukipita kwenye peji yangu ya Instagram utaona nimekwisha post. Wametangaza wamekamilisha usajili wa mchezaji beki kitasa kabisa wa kuingia uvunguni, wa kuchomoa stendi, wa kuchomoa stuli. Mwamba anaitwa Wilson Edwin Nangu, ni nyota huyu kutokea JKT Tanzania, na Simba Sports Club amempatia mkataba wa miaka 3 kutumika pale katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na kama ambavyo unafahamu, tulikwisha ripoti taarifa hiyo kwamba wekundu wa Msimbazi Simba walikwisha malizana na mchezaji huyo Wilson Nangu, lakini pia Yakubu Suleiman. Kilichobaki ni wao kumtangaza na kumtambulisha mchezaji huyo, na ilikuja mara baada ya JKT Tanzania kuongezea mkataba hadi 2028, lakini Simba Sports Club wao wakasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai, wakatoa mkwanja mrefu wakachukua wachezaji hao na JKT Tanzania wakawapa thank you. Sasa leo wekundu wa Msimbazi wamekamilisha usajili huo na wamemtangaza kama mchezaji wao sasa kwa mkataba wa miaka 3 ataanza kutumikia kwenye mechi ile ya ngao ya jamii dhidi ya Young Africans, lakini pia utamuona kwenye mchezo ule wa Simba Day ambao watacheza na Gor Mahia ya Kenya. Na amepita pita wapi Wilson Nangu? Huyu ni nyota mzaliwa wa Kilimanjaro, lakini yeye aliwahi kucheza TMA ya pale mkoani Arusha, amepita maeneo mbalimbali, lakini nyota yake iling'aa zaidi akiwa na kikosi cha timu ya JKT Tanzania, na aling'aa sana kwenye mechi zote za ligi, lakini alianza kuonekana zaidi kuwavutia mabwenyenye hawa kutokea Kariakoo mara baada ya kucheza dhidi ya Young Africans pale katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo pale. Unakumbuka namna ambavyo aliwabana Young Africans wasipate matokeo, kina Chama Clatous, kina Pacome Zouzoua, kina Stephane Aziz Ki, wote wao kina Prince Dube wakishindwa kabisa kupenya, na alipiga kazi kubwa, alipiga mzigo mkubwa sana. Hata Yanga wao wenyewe walikuwa wanahusishwa wanamtaka mchezaji huyo, lakini Azam pia walihusishwa wanamtaka mchezaji huyo, lakini Simba waliweka dau nono sana, na kwa sababu wanaona wanauhitaji katika eneo hilo wamefanikiwa kumpata. Anaenda kuchukua nafasi ya Hussein Kazi ambaye alikuwepo pale Simba anafahamu, na sasa hivi Simba ameachana naye. Naambiwa nyota huyo huenda tukamshuhudia kwenye vilabu vya ligi kuu, huenda Namungo na vilabu vingine ambavyo vilikuwa vinatajwa, lakini Namungo ndio timu ambayo Hussein Kazi huenda akadondokea. Lakini Wilson Nangu kwa upande wa aina yake ya uchezaji anaweza akafiti kwenye nafasi pale, kwa sababu tayari Simba wana mabeki kama Chamou Karaboue, lakini pia Rushine Dirok, lakini pia yuko mtaalamu pale wa kuitwa Abdulrazak Hamza, na yeye sasa wanakuwa wanne. Na moja ya vitu ambavyo vinazungumzwa ni kwamba anaweza kwenda kuchukua nafasi ya mojawapo katika hawa ambao nimewataja, Rushine De Reuck ambaye yeye Rushine alifanya vizuri akiwa na Maritzburg United ya pale bondeni Afrika Kusini, lakini baadaye alienda Mamelodi Sundowns ambako huko alicheza kidogo hakupata sana nafasi, akatolewa kwa mkopo akaenda Israel, akarudi tena ndo amerejea tena sasa hivi ndio yuko Simba, sio? Sasa ukiangalia utaona mapito yake, anaweza akajiimarisha akatengeneza kiwango chake kilichokuwa bora kama ambavyo anasema Rushine De Reuck, kama ambavyo anasema yeye role model wake ni Thiago Silva, nyota wa zamani wa Chelsea na timu ya taifa Brazil. Ataweza kuweza kujimilikisha hiyo nafasi, lakini vipi kwa upande wa Chamou Karaboue, anaweza akajimilikisha hiyo nafasi, ama Wilson Nangu anaweza akapewa nafasi akaenda akaonyesha ubora wake na kuchukua nafasi katikati yao, ama Abdulrazak Hamza anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo kuna changamoto ambayo sasa wanaenda kupeana wao kwa wao, na hii ni kitu kizuri sana kuona kwamba eneo la ulinzi limetakata sana, limekamilisha wachezaji bora.
Wilson Nangu ni mchezaji wa aina gani? Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kujilinda, kwa maana ni mchezaji ambaye anaweza akatake risk, akubali kupitwa, anaweza kuwini mipira ya juu, lakini pia kupiga pasi ndefu mita 20, mita 30, long pass zinafika. Lakini pia ni mzuri kwa kuweza kuhakikisha anahakikisha analinda goalkeeper wake asifikiwe kwa urahisi kutokana na ukatili aliokuwa nao. Ni beki katili sana, hakubali kupitwa kizembe, lakini pia ana uwezo sana wa kunusa hatari, kwa maana ni yule beki ambaye anajua kwamba hapa kitu gani kitaenda kutokea. So kwangu mimi ni moja ya usajili bora kabisa kwa upande wa mabeki wazawa tulionao nchini. Wilson Nangu one of the best. Ukimchukua Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca, Wilson Nangu unamweka pale kwa upande wa mabeki wa kati kutokana na ubora aliokuwa nao. Ukiangalia kwa upande wa mabeki wa pembeni tunajua ukienda kule Azam utampata Lusajo Mwaikenda, Pascal Msindo, lakini kwa upande wa mabeki wa kati wazawa unampata kwenye ubora mkubwa sana Wilson Nangu akiwa kwenye ubora, naamini ni moja ya usajili bora na unaenda kuwaongezea kitu. Hapa ndipo ambapo nilikuwa nazungumza kwamba Fadlu Davids sasa amepata watu ambao walikuwa wanawahitaji katika eneo la ulinzi. Alikuwa anapata changamoto kubwa sana kwa Che Fondoh Malone, piga pasi nyingi za nyuma, lakini pia Chamou Karaboue naye bado alikuwa hajawa stable. Lakini pia Abdulrazak Hamza alianza vizuri, lakini mwishoni mwishoni hapa alipata majeraha, bado hajarejea kwenye ubora wake, lakini tayari ameanza kuongeza watu. Ukiangalia eneo la kati limeanza kusheheni sasa, linapendeza. Ni kocha kuangalia nani ambaye anafiti, nani ambaye anafanya vizuri, kumpa nafasi ya kucheza zaidi. Upande wa kushoto tunaona Nabi Kamara, Anthony Mligo amekaa vizuri. Upande wa kulia Shomari Kapombe, David Kameta Duchu, lakini Chasambi naye pia amesogea kwa sasa, naye anafanya vizuri, sio? Kwa hiyo utaona maeneo yote yamekamilika. Pale juu Kagoma utampata Semfuko Charles Daudi, utampata mtaalamu Morris Abraham, utampata Lassine Maodo Kante. Hao wote wanacheza katika eneo hilo. Kule juu ndo wamesheheni kweli kweli. Elie Mpanzu, Kibu Dennis, Joshua Mutale, Neo Maema, Jean Charles Ahoua, Mohamed Bajaber, Kibudi, na kule juu kabisa unampata Jonathan Sowah, unampata Mukwala Dese, hao wote wameshiba, unampata Selemani Mwalimu. So utaona katika eneo la goalkeeping tayari Simba amemalizana na Yakubu Sulemani, swala kumtangaza. Kwa kila eneo ambalo lilikuwa lina changamoto, lilikuwa na challenge, unaona Fadlu Davids amefanikiwa kupata wachezaji. Ninaamini kitu ambacho anakipika ni kwa ajili ya msimu ujao wa ligi ambao utaanza rasmi tarehe 17 kutimua vumbi, lakini mchezo wa Simba na Yanga ni tarehe 16. Hapo ndipo ambapo tunataka tuanze kuona, je, anaweza akaanza na safu ipi ya ulinzi, Chamou Karaboue na Rushine Durak ama Hamza na Nangu, itakuwaje? Tusubirie kuona hiko ambacho kinaenda kutokea. Lakini kwa upande wa juu pale pia tunatamani kuona watafanya kitu gani cha ziada ili kuhakikisha msimu huu wanaacha unyonge na kwenda kufanya makubwa kweli kweli, na inawezekana kwa sababu timu wanayo na timu walionayo ni timu imara. Sasa Nangu miaka 3. Je, unadhani lengo ni nini? Kwa nini amechukua mkataba wa miaka 3, mkataba mrefu? Ni kwa sababu pia quality na uwezo aliokuwa nao. Lakini je, ataweza kwenda kuhandle pressure ndani ya Simba? Hayo maswali mengine ya kujiuliza, sababu wachezaji wengi wanaweza kaonyesha vizuri kwenye hizi timu mid table teams wakafanya poa sana, lakini wakienda kwenye timu kama Simba na Yanga, pressure ya klabu ile, pressure ya mashabiki, pressure ya viongozi, pressure ya matokeo imekuwa ikiwaondoa kwenye reli na imekuwa ikiwaharibia sana. Lakini kwa Wilson Nangu tutegemee kuona pengine anaweza akaenda akaadopt haraka mazingira na akafanya mazuri, kwa sababu ni mzawa na anajua undava, anaweza ukiweka mguu wa shingo mguu wa roho, yeye anaweza kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo naamini ni moja ya usajili bora na naamini Simba wamepata watu ambao walikuwa wanawahitaji. Nangu bado hajafikia age ya kusema kwamba hataweza kucheza, ana age nzuri tu, miaka michache ambayo inamfanya yeye aweze kutamba. Lengo ni kwamba aweze kuadopt. Unajua mwaka wa kwanza kwa upande wa wachezaji wazawa ni mwaka wa kumtazama pia mchezaji kwamba okay, tumemsajili. Mwaka wa kwanza tunautupa always. Mwaka wa kwanza ni mwaka wa kukaribu, njoo uishi mwanangu, njoo uishi Kariakoo, mwaka wa kwanza. Lakini ndio mwaka ambao ni mwaka mbaya pia kwa mchezaji, kwa sababu ni mwaka ambao unaweza ukadetermine vitu vingi sana. Ni mwaka ambao unaweza ukamfanya mchezaji akajitengeneza kwenye right track ama akajipoteza kabisa. Kwa hiyo huo ni mwaka ambao ni kama vile dakika 15 za kuchezwa. Makocha waga pale unakuaga hakunaga ufundi wowote unaotumika, zaidi ni matokeo kwanza yanatafutwa pale. Yaani mtu anatafuta matokeo dakika 15, baada ya hapo ndo unaanza kuona mpira wa kiufundi na mchezo, sio? Sasa hata kwa upande wa mchezaji mwaka mmoja huo ni mwaka wa kumtazama. Ndio maana unasikiaga goalkeeper amepewa mwaka mmoja. Katika huo mwaka mmoja huo aliopewa, goalkeeper anapaswa kuprove kwamba je, amesajiliwa kila alichopewa na uwezo, Na hata makocha pia, makocha wapewagi mikataba mingi. Utasikia amepewa mwaka mmoja kwa lengo la kumtazama, lakini kuna kipengele cha kuongeza mkataba. Kwa upande wa wachezaji unapewa miaka 3. Mwaka mmoja ni mwaka ambao unakutazama zaidi, unaweza kuadopt, unaweza ukaenda kuhandle pressure ya mashabiki, unaweza kuenda kuhandle pressure ya klabu kubwa kama hiyo ambayo inafanya pia vizuri kimataifa, nafasi ya 5 kwa ubora. Unaweza kuhandle pressure za viongozi, unaweza ukahandle pia pressure ya mitandao ya kijamii, kwa sababu unaenda kusumbuliwa upya na wadada. Tofauti kabisa ukiwa na JKT. JKT nani anahangaika na wewe bwana? Umeenda kule Simba unaonekana tayari umekuwa star. Unaweza kwenda kuhandle. Kwa hiyo anapewa chansi ya mchezaji kwenda kwanza kujitafuta, kujitafakari, lakini pia kujitafutia nafasi. Kwa hiyo yeye Wilson Nangu mwaka wake mmoja huo ni wa kwenda yeye kutazamwa, lakini huku pia naye pia akiwa anajitafutia nafasi. Lakini baada ya hapo sasa tunaanza kuhesabu ile miaka miwili kwenda kutafuta mwaka wa mwisho. Hapo ndipo ambapo mchezaji atakuwa ameshajua mustakabali mzima, mwaka mzima alifanya kitu gani, kwa maana msimu wa kwake wa kwanza alifanya kitu gani. Msimu wa kwanza ndio utaenda kueleza mazuri ya msimu unaofuata, au msimu wa kwanza akishindwa kufanya vizuri, basi zile ana nafasi ya kwenda kujirekebisha katika misimu mingine inayofuata. So kwangu mimi nafikiri Simba wameangalia hilo, lakini pia wameangalia uwezo aliokuwa nao. Unajua ukimpa mkataba mfupi alafu baadaye mchezaji akawa kwenye kiwango bora, sasa hivi wachezaji wana tabia moja. Unaweza ukawa unamhitaji wewe kama club, lakini mchezaji akawa na maslahi yake binafsi, akaletewa ofa labda na Yanga, alafu umempa mwaka mmoja, mchezaji akwambia bana, mimi sitaki kuongeza mkataba, anaenda kama free agent. So lazima umpe mkataba mfunge kitanzini, ili uone kwamba namna gani ambavyo pia unaweza ukanufaika na mchezaji huyo pale ambapo anakuwa ameonyesha either ubora wake kwenye michuano ya ligi, kwenye michuano ya kimataifa, uende ukamtangaza zaidi, na pale ambapo sasa atatakiwa na vilabu vingine atalazimika kuvunja mkataba. Kama atavunja mkataba, it means kwamba Simba atapata pesa nyingi sana. So hicho ndicho ambacho kinazungumzwa. Na ukiniuliza ni rahisi kwa yeye kufanya vizuri, na angalia wachezaji waliopo, iko wazi. Wewe ukimwangalia Rushine Durak, Rushine ni mchezaji mzuri sana, hakuna mtu ambaye haamini. Alikuwa mchezaji bora, beki bora akiwa Maritzburg pale bondeni Afrika Kusini, alikuwa mchezaji, alikuwa kitasa au beki bora kipindi akiwa kwenye ubora wake, lakini baada ya hapo hakuwa na game time. So tunamhukumu kwamba kupata game time ya kutosha, anahitaji muda wa kutosha ili aweze kuprove hilo. Haya, Chamou Karaboue msimu wake wa pili tuliona makosa ni mengi alikuwa anafanya msimu uliopita. Ukimwangalia Hamza alikuja aka take over. Sasa kama yeye uwezo aliokuwa nao akaenda akaclick na akaonyesha ubora huo mbele ya Chamu, mbele ya Rushine, mbele ya Hamza, why not asipewe nafasi? Kama akipewa nafasi, kwangu mimi ni one of the best defender, na naamini Simba anaweza wakanufaika zaidi na usajili huo, kwa sababu ana basics zote za kuitwa beki kitasa, beki bora, kwa sababu mipira ya juu ana win, ana uwezo wa kupiga pasi za mbali, kwa maana long pass, ana uwezo wa kupiga kutumia miguu yote miwili, ana skills pia, anaweza kuficha mali miguuni. So nafikiri ni mmoja wa usajili bora sana kama endapo atazingatia vitu ambavyo vinahitajika.
Safari zetu zinaendelea na hii ni mkoani Geita, wilaya ya Bukombe, na hapa ni Runzewe Makarashani kwa Mzibira, ambapo tumekuja kwa shughuli moja tu, kukabidhi gari aina ya Toyota Harrier kupitia promotion ya Royal Win Plus ya PMBet. Naona furaha imekuzidi leo.
Yeah, ni kweli nina furaha sana.
Ulipopigiwa simu na kuambiwa kwamba wewe ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet, ulipokeaje hizo taarifa?
Nilipokea kwa furaha na niliamini. Hii ni gari ya pili kushinda.
Sasa unajisikiaje tena kwa mara nyingine PMBet inakupa gari ya pili na awamu hii ni Toyota Harrier?
Nahisi mwenye bahati.
Ni mchezo gani pendwa ambao umekuwa ukiicheza kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet?
Napendelea kucheza, kuna hoti 100, hoti 40 na kuna 27 wins. Pesa huwa nashinda mara kwa mara. Milioni 2, milioni 1, 500,000, laki.